Shirika la KICOSCA kwa ushirikiano na Search for Common Ground limeandaa mdahalo wa ngazi ya juu kujadili hatari zinazokumba vijana katika kaunti ya Tana River, hasa kushawishiwa kujiunga na makundi yenye itikadi kali. Mdahalo huo umeangazia kwa kina uhusiano kati ya migogoro ya mara kwa mara kati ya binadamu na wanyamapori na jinsi changamoto hizo zinavyoweza kutumiwa vibaya kueneza misimamo mikali. Chini ya mradi wa Together for Religious Beliefs, mwakilishi wa KICOSCA Stephen Otoi amesema ni muhimu kwa wadau husika kuziba mianya iliyopo ili kuzuia migogoro hiyo isigeuke kuwa chanzo cha itikadi kali miongoni mwa vijana.
Swala la human wildlife conflict ni swala ambalo linaweza kuchangia vijana kujiingiza katika makundi haramu. Ni swala ambalo linachangia na lina mvuto kwa wanajamii pia kujiingiza kwa maswala ambayo si mazuri, kwa sababu yanavunja economic issues, yanafanya mtu anakuwa na hasira, na endapo basi hivyo basi makundi ambayo yanarecruit vijana wetu hapa Tana River wanaweza kupata nafasi nzuri ya kusukuma au vijana kuweza kupiga vita serikali ambayo inaonekana ni kama haifanyi kitu. Kwa hivyo basi sisi tumeweza kuandaa mkao huu kuleta stakeholder wote ambao wanahusika. Tumeona kwamba Tana River kwa sasa wameweza kupeana compensation ya 52 million kwa watu wa Tana River. List ambayo imeweza kutoka ni around 196 people ambao wanafaa kukompensetiwa. Lakini question ni kwamba hii ni period ya 2014 mpaka 2021. Imechukua zaidi ya miaka 7 kuweza watu kuweza kupata hizi compensation. Ile long processes ambazo zinachukua mpaka mtu ambaye alivunjiwa mangoes, amevunjiwa livelihood yake yote na elephant, kwa mfano leo anapata compensation after 7 years. That is injustice, that process is bureaucratic, na hiyo process haiwezi kusaidia watu wa Tana River. Na hii mdahalo ulikuwa unalenga kuangalia ni hizi gaps ni zipi na ni vipi tutaanza kuzungumzia wale legislative, tutaanza kuzungumziana na wale implementer, tutaanza kuzungumziana na jamii ili tuweze kupata process ambazo they are people centered process.
Kwa upande wake, afisa mkuu idara ya wanyamapori kwenye Tana River Bakari George amesema serikali imetoa takriban shilingi milioni 52 kufidia waathiriwa 195 wa mashambulizi ya wanyamapori katika kaunti hiyo.
Kenya Wildlife Service imepokea kitita cha pesa ya mambo ya compensation. Serikali imepeana pesa milioni 940 kwa kaunti zote 47, na sisi kama Tana River County tumepata mgao wetu wa milioni 52,876,992, ambayo hiyo imekuwa imebenefit watu 195 wa Tana River. Na katika hiyo pesa ambayo tumeletewa tayari majina pia tumepata, tumejaribu kufuatilia wale wahusika na tumewapata, lakini baadhi tuko na watu kama 27 hatujawapata kwa sababu hizi compensation ni ya kitambo, ni ya kuanzia mwaka wa elfu, ni kikao ambacho kilifanywa mwaka wa 2020, that is 2021. Ni wakati huo ambao kikao kilikaliwa, ambazo ni cases za kutoka 2015 kukuja mpaka 2020, 2021. Shida ambayo tunakumbana nayo ama changamoto tuko nayo, wengine kati ya hao 27 ambao hatuwapati kwa namba zile za simu ambazo zimewekwa, kunakuta namba ukipiga ni mteja, na pia changamoto za network area ya Tana River imekuwa ni shida, na pia tuko na changamoto ingine ya kwamba wale wahusika waliaga dunia, yule mwenyewe alikuwa ni mhusika aliaga dunia, na pia next of kin yake pia aliaga dunia.
Aidha, Bakari ameeleza kuwa kuongezeka kwa visa vya migogoro kati ya binadamu na wanyamapori kunachangiwa pakubwa na mabadiliko ya tabia nchi pamoja na hali ya maisha ya wakazi wa Tana River.
Kama hapa Tana River, mvutano wa wanyama na binadamu, kwanza tumekuwa na kiangazi kwa muda, ambayo hiyo ilifanya wanyama wetu kutoka porini kukaribia maeneo ambayo iko na watu. Hapo tunakuta kunakuwa na ile tunasema competition of resources, kunakuwa ndovu wetu ama wanyamapori wanakuja Mahali iko mazingira ya watu wakitafuta maji na chakula ama nyasi. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili pia ni change of climate pia ina affect, na pia kwingine ni misitu yetu inakatwa, na unajua wanyama wetu wanaishi porini, so vile watu wanakata pori pia imelazimisha wanyama mara ingine kutoka kukuja maeneo ambayo iko na binadamu. Na pia ufugaji, Tana River ni area ambayo iko na wafugaji wengi na nyasi za pande hii zinapatikana ndani ya msitu, so utakuta wachungaji wengi wako ndani ya misitu, ambao katika hiyo misitu ndio mahali wanyama wetu wanakuwa. Na wanyama kama ndovu huwa wako na, tutasema they are shy, huwa hawataki kutangamana sana na wanyama, so utakuta wanatoka hizo area, wakitoka wanakuja mahali ziko mashamba ambayo kunakuwa na hiyo ugomvi.
Kwa upande wake, waziri wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi kaunti ya Tana River, Mathew Baboya, anasema serikali ya kaunti imeweka mikakati madhubuti ya kulinda mazingira ili kupunguza migogoro hiyo.
Watu wote ambaye wanazalisha makaa kwa sasa hivi, naweza sema kama waziri ni haramu, kwa sababu sisi hatujaidhinisha yeyote kuzalisha makaa, kwa sababu ile sheria ambayo imetungwa na gatuzi la Tana River inaruhusu uzalishaji wa makaa kutoka kwa mti wa malenge. Lakini hata hivyo, hiyo sheria haijaanza kutekelezwa kwa sababu kuna kamati ambayo itakuwa inaangazia maombi ya vikundi vya uchomaji wa makaa hapa Tana River na baadaye kuidhinisha kwa masharti. Hatua za haraka ambazo tumechukua siku chache zilizopita, tumeshika gunia zisizopungua 500 sehemu ya Tana Delta Alhamisi ya kuingia msimu wa Pasaka. Na leo hii tunavyoongea tumeshika pia lori zisizopungua tatu la makaa ambazo madereva wametoroka, lakini maafisa wangu wananiambia ni kama gunia 350. Kwa hivyo tumekubaliana na washikadau kwamba hili halitaendelea, na mimi kama waziri ninakutana na bunge leo kuona kwamba tumeharakisha zile hatua za kisheria ambazo kama gatuzi la kaunti tunafaa kufanya ili kuboresha swala hili la kupambana na masuala ya makaa.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.